Jaji Mshibe amesema hayo katika hoteli ya Manson Shangani katika majumuisho ya marekebisho ya kanuni ya sheria mpya ya mahakama ya kadhi. Amesema ufanisi na mafanikio ya kutumia kwa kanuni hizo kutatokana na jitihada binafsi ya kadhi mwenyewe katika utendaji haki.
Nachowaomba kila mmoja awe na jitihada katika kituo chake cha kazi kuona kwamba matatizo yanapungua, na kama matatizo yanapungua, nilimwambia siku moja jaji mkuu, inawezekana kwenda mahakamani ukasubiri kesi. Kuna tatizo unatuuliza, kuna kitu gani unatuuliza, lakini so far mnavyofanya mnafanya vizuri. Usije mkashtuka kwamba hili mpaka tulisome lote hili. Hapana, hivyo hivyo mnavyofanya tayari mnafanya hichi hichi kilichosema. Si mmeona hapa au kuna kitu gani kigeni? Kwa sababu wengine jambo linaambia hii lote hili.
Mapema makazi wa wilaya walichangia na kutaka ufafanuzi katika vipengele tofauti ikiwemo cha adhabu ya kifungo katika mahakama zao.
Lakini mume hataki kutoa huduma na mahakama ishamwambia atoe huduma. Na katika mambo ya kuidharau mahakama tunaona kama kupita sheria kule, na maana katika kuidharau mahakama na hakuna amri hiyo ya mtu kukata kutoa huduma za watoto kama ni sababu ya kumpeleka jela. Watu wengi wanakuja pale mahakamani, sisi maisha yashawapiga. Maisha yashawapiga yeye na watoto wake. Vipi atalipa, atapata pesa gharama za kwa mtu anlipende akafungwe ila atoe huduma? Na hisi hichi tukalikiona kama huyu naye tumpe nafasi, kama yeye kama mahakama hataki kutekeleza amri za mahakama kutoa huduma, mahakama moja kwa moja mpeleke mafunzo japo wiki moja, akienda kule atatoa huduma.
Na tunafahamu kwamba indhari ya rufaa au ombi la rufaa halizuii utekelezaji wa.
Nilikuwa natizama kuhusiana na suala la uwalii, ni instrument ipi pengine, kwa sababu nilitizama katika ile mamlaka sikuiona.
Mkutano huo wa siku mbili umedhaminiwa na shirika la maendeleo la UNDP. Nikiripoti na Tomadi Kipevu, ZBC.